Bwana Mange Kimambi is back. Mange Kimambi is back. Huu ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa katika industry hii ya uhabarishaji kwa kipindi cha muda mrefu sana, na wamekuwa wakitoa infos nyingi sana kuhusiana na wasanii, especially zile ambazo zinakuwa ziko nyuma pazia kwa namna moja nyingine, ambazo watu wengi wamekuwa hawazijui kuhusiana na wasanii wao au lifestyle ambao wasanii wao wamekuwa wakiishi. So wamekuwa wakiingia na vurugu nyingi sana, wakikumbana na vurugu nyingi sana kutoka kwa wasanii, lakini pia amekuwa akipendwa sana haswa na fan base yake ambayo amekuwa akiprovide hizo content kwa namna moja nyingine, kwa sababu content nyingi ambazo Mange Kimambi amekuwa akiupload obviously zimekuwa zikideal na masuala ya negative haswa kwa wasanii, yani kwamba ameweza kuchafua hali ya hewa, vitu kama hizo, lakini pia kuweza kuweka vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vibase katika means ambayo inakuwa ni negative kama connection za wasanii wengi na vitu kama hizo ambazo of course zimekuwa ni zina impact mbaya sana kwa wasanii, kwa sababu zinaenda kuharibu ile brand ambayo wanakuwa wameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu, na kwa asilimia kubwa sana hii ni athari kubwa sana kwa personally kwa artist, kwa sababu inamfanya pia aweze kuyumba pia hata katika market, lakini pia kulost baadhi ya endorsement ambazo kwa anapata, kwa sababu endorsement ambazo anakuwa anapata kwenye makampuni tofauti tofauti zinakuwa zinaogopa kwamba bidhaa zitakuwa hazinunuliwi na wale audience ambao wameweza kutargetiwa kwa huyo artist. So kuna vitu vingi sana vimekuwa vina happen kwa baina ya artist na Mange Kimambi, na kuna jambo hili ambalo limeweza kuhappen right now katika mitandao ya kijamii na ambalo linaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, likimhusisha moja kati ya maartist ambao wanatokea hapa 255, na of course amekuwa ni moja kati ya masuper artist ambao ni ma game changer anaweza kuwaita katika game, na wameendelea kufanya vizuri sana katika industry hii ya Bongo Flava, lakini pia kuendelea kuwakilisha katika level ambazo zimekuwa ni kubwa sana kwenye mziki huu wa Bongo Flava. So kuna jambo ambalo limehappen kati ya Zuchu na Mange Kimambi. Kumbuka kwamba Zuchu huyu ni artist ambaye anafanya vizuri sana kutoka hapa 255, lakini pia East Africa na Africa kiujumla, na anatoka katika record label ya nyumbani. So kwa siku chache zilizopita alikuwepo kipande cha Dubai, na baada ya kutoka Dubai bwana, wameweza kupishana. Diamond Platnumz akaingia kipande cha South Africa, lakini Zuchu akaweza kupandisha kipande cha Marekani, na huko ameenda kwa ajili ya shughuli zake tu za kimuziki kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya pia kuongeza ile tunaita kwamba ku excel connection ambazo yuko nazo katika upande wa music, kama kuweza kuwapata ma DJs ambao hawa wataweza kusaidia pia kuweza kujikuta kwamba muziki wako unapigwa katika clubs mbalimbali huko nchini USA na vitu kama hizo. Na kipande cha USA ndiko ambako anakaa bwana Mange Kimambi. So kumekuwa kuna link up ya ghafla ambayo wameweza kukutana na Mange Kimambi. Na kumbuka moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na ugomvi mkubwa sana na Mange Kimambi basi ni Zuchu, na hii imeweza kutokea kama accident hivi na kuweza kuwakuta kwamba wote kwa pamoja bwana wameingia kwenye quarrels ambao ni nzito sana, na mikono pia imeweza kurushwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hawa bwana ni wanawake na nguvu kubwa ipo kwenye mdomo, basi kuna maneno mengi sana ambayo ameweza kurushwa hapo katikati kiasi kwamba siri nyingi zimeweza kufumbuluka uweza kubumbuluka kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kihold out siri nyingi sana kuhusiana na macelebrity wakubwa, na wamekuwa kireveals pia katika mitandao ya kijamii kwa namna moja nyingine. So hii kwake imekuwa ni chance ya kuweza kufunguka maneno mengi sana ambayo alikuwa kwenye kifua chake kuhusiana na Zuchu kwa namna moja nyingine na kuweza kuyaweka wazi, na of course amekuwa ni excited sana kwa fan base wake ambao amekuwa akimfuatilia Mange Kimambi kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii na ipo kwa the top list ya moja kati ya story ambazo zina trend sana kwenye social medias nyingi sana, kutokana kwamba tukio lake bwana limeweza kurekodiwa na kuweza kupostiwa katika upande wa Snapchat, ambako huko mara nyingi macelebrity wengi wamekuwa wakionyesha maisha yao wanayopitia kwa asilimia kubwa sana. So hii ni video ambayo ikionyesha kwamba Zuchu akiingiwa na ugomvi mkubwa sana na Mange Kimambi ambaye huyu anapenda kujiita dada ya taifa, na akiweza kurushiana maneno mengi sana na kuweza kuaibishana kwa asilimia kubwa sana, na kufika hatua kwamba Mange Kimambi ameweza kufunguka baadhi ya siri nzito ambazo of course zimekuwa zikijificha kwa kipindi cha muda mrefu, ambazo hizi Zuchu amekuwa akivifanya hivi vitu for long time, na especially bwana ni kuhusiana na hili swala lake la yeye kuhitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia na kuweza kuolewa na Diamond Platnumz ni moja kati ya nyenzo kubwa ambayo Mange Kimambi amekuwa akiitumia kuweza kumchapia Zuchu kwamba yeye bwana hilo swala inabidi aweze kulisikilizia bombani, yani kwamba kuolewa na Diamond Platnumz ni swala gumu sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana alipofikia kwake anaona kwamba familia inatosha kwa hivi sasa, kwa sababu tayari yuko na watoto katika upande wa Zari the Boss Lady ambao ni wawili, Tiffah na Nillan, lakini pia ukiachana na hapo pia yuko na watoto pia kwa upande wa Tanasha, ambako huko utampata mtoto mmoja anaitwa Naseeb Junior, lakini nje ya hapo pia inasemekana pia yuko na watoto kwa baadhi ya wanawake ambao bado hawajaweza kuwekwa public kwa namna moja au nyingine. So hiyo ni familia kubwa ambayo Diamond Platnumz yuko nayo. So pindi ambapo ameingia kwenye relationship na Zuchu haimaanishi kwamba anahitaji kuweza kumpatia mtoto direct, lakini pia tukirudi kwenye baadhi ya interview ambazo aliweza kuzifanya way back huko kipindi cha mwaka 2020 hivi bwana, aliweza kuweka wazi kwamba yeye mwanamke yote anayekuwa nayo sio direct kwamba anaweza kumpatia ujauzito, kwa sababu kumekuwa kuna ujanja mwingi sana wa wanawake sometimes wamekuwa wakitoa mimba na vitu kama hizo, lakini pia wengine huwa wanakuja kwake kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anapata kale kamseleleko kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari mwenyewe ameshaweza kujipata. So wengi wao wanakuja wanahitaji tu kuweza kuchuma mali na vitu kama hizo, lakini dakika ya mwisho wanaweza kukuacha hapo hapo na ukajikuta kwamba hujaweza kufikia ile adhima ya kwako kwamba unahitaji mtu ambaye unaweza kustay naye for life. So hivi ni vitu ambavyo of course vimekuwa ni vipimo vikubwa sana kwa Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba bwana mtu anayekuja kumuoa basi awe ni mtu sahihi sana, na kwa Zuchu inaonekana bado hajaweza kuqualify kwenye baadhi ya vigezo, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anazungushwa kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So all in all bana, hii issue imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zinazingatiwa kwa asilimia kubwa sana, na kwenye mitandao ya kijamii zimeendelea ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu zinawagusa majiant wawili ambao of course kila mmoja bwana yuko mzuri kwenye upande wake. Ukianza kwa Zuchu yuko vizuri sana katika upande wa music, anazidi kufanya vizuri na kuendelea kufanya kazi zake pia ziendelee kukubalika kuanzia inside soko la ndani, lakini pia na soko la kimataifa. Lakini pia kwa dada wa taifa naye bwana amezidi kuwa ni moja kati ya watu ambao wame come back, naweza nikasema kwa energy ya tofauti baada ya akaunti zake kuweza kupotea na kuweza kuhakiwa, naweza nikasema baada ya kuweza kuripotiwa na vitu kama hizo. So for right now yupo katika spidi ambayo imekuwa ni ya kitofauti kuhakikisha kwamba watu wake ambao alikuwa nao wanaendelea kupata news zile zile kama ambao walikuwa wanapata way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 is for you.